Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qurani imeelezea uumbwaji wa mbingu na ardhi. Qurani imeeleza kwa ufasaha kabisa, na Qurani ikaeleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini, kulikuwa na hali gani. Qurani imeeleza. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, the Quran and Science, anasema ni Qurani peke yake ndio iliyoweza kueleza habari hizi kwa ufasaha. Dr. Maurice, na alikiandika kabla hajaslimu. Kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, Qurani imeeleza, na Qurani ikaeleza kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari amekwisha anza kuumba vitu vingine, na Qurani ikavitaja. Khalaqa samawati wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala alma. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Siku sita hizi Qur'ani imezibainisha, sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24. Hivi ni vipindi virefu mno, vikubwa mno. Katika sayari yetu inayoitwa dunia, mwaka mmoja ni siku 365 na robo. Ndio tunapata masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, ndio inakuwa siku moja. Alafu inatimia wiki, mwezi, alafu inakuwa mwaka. Hizi hapa ukizichukua ukizipeleka kwenye sayari ya Mercury ambayo ni ya kwanza kutoka kwenye jua, inakuwa tofauti. Ukiipeleka katika sayari ya Venus inakuwa tofauti. Siku 88 za katika dunia za saa 24 katika sayari ya Mercury ndio mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia ukizipeleka katika sayari ya Venus ndio mwaka mmoja, wakati mwaka mmoja wetu ni siku 365. Miaka 248 na siku 292 ya katika dunia ukiipeleka katika sayari ya Pluto ndio mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtu aliishi katika dunia miaka 248 na siku 292, kama yuko kwenye Pluto ndo anahesabika sasa hivi ana mwaka mmoja. Sasa Mwenyezi Mungu akasema siku moja ya kwake yeye katika sura ya 22, Surat Al-Hajj aya 47, akasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduna, hakika siku moja ya kwa Mola wenu ni kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake ndiyo mwaka, ndiyo siku moja. Kwa hiyo kesho ya Malkiama ukiamba tunakuingiza motoni siku moja, ujue siku moja ya huko ya akhera ni kama miaka 1000 ya hapa. Kwa hiyo aliposema aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita, hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Alafu anasema wakana arshuhu ala alma, lakini kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi aliumba maji, alikuwa ameumbwa, arshi ilikuwa imeumbwa. Angalia Qur'ani ilivyosema. Sasa katika ule uumbaji alivyoufanya, Qur'ani imeeleza. Ukiwauliza watu wa cosmology uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje, wanasema ulifanyika kwa njia ya Big Bang, kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali zilivutana, zilisokotana, zikatengeneza maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa, ndio yakapatikana maumbile yote. Habari hii mmejua lini? Wamejua mwaka 1972. Nishani ya Nobel ndo anapewa Mr. Hans. Qurani Bwana Mtume ameeleza hili karne ya 7. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratka fafataknahuma. Je, hivi hawakuona waliokufuru ya kwamba mbingu na ardhi kanata zilikuwa ratka, mada moja, fafatakunahuma, tukaziachanisha. Katika kuachanishwa limetumika neno fataki. Neno fataki ni adharbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo hapa ndio yakapatikana maumbile yote.
yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia. Moja katika maajabu ya uumbaji, Mwenyezi Mungu ndo akaumba hiyo gravitational force kuyashikilia maumbile mbalimbali yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu ili yasiporomoke, na akaweka matabaka pia ya aina mbalimbali. Matabaka hayo nayo pia yana kazi zake. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma, yeye ndiye Bwana wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Ndio kuna troposphere, stratosphere, ionosphere. Haya ni matabaka, na kila tabaka lina kazi yake, ikiwepo na hilo ozone layer ambalo kazi yake ni kuchuja mwanga wa jua. Kuna mionzi haitakiwi kuja huku chini ardhini, inarudishwa huko huko, na Qur'ani imeiapia wasamai dhati raji, anaapa kuziapia mbingu zinazorejesha. Kuna mionzi inarudishwa huko. Kwa hiyo ameweka mifumo mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwepo hiyo ozone layer, ikiwepo na hizo gravitational force, maumbile ni nguvu ya kuzishikilia maumbile mbalimbali yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu. Khalaqa samawati bighairi amadin taraunaha, ameziumba mbingu pasi na kuwepo nguzo zisizoonekana. Nguzo zipo lakini hazina sifa ya kuonekana. Qur'ani hapa inazungumzia habari ya gravitational force. Wa alqa fil ardi rawasia, na akaiweka milima juu ya hiyo ardhi ili ardhi isikutetemesheni. Hii ni geology sasa, kwamba moja katika kazi ya milima ni kuleta insafu, kuifanya ile ardhi itulie wakati inapojizungusha katika muhimili wake na wakati inapokwenda kulizunguka jua. Huu ni uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kifupi tu, wamerusha chombo wamekiita James Webb Telescope, ni ya kisasa. Wameirusha anga za juu, wakaangalia uumbaji wake Mwenyezi Mungu katika eneo ambalo mwanadamu wa kawaida hajawahi kupita. 2024 picha zimekwishaanza kuletwa, zinapokelewa pale NASA, zinapokelewa ESA, kituo kinachoongoza safari za anga cha Ulaya. Picha zimeangaliwa, zimeonyesha jinsi kiyama kitakavyotokea. Amewaonyesha na amewaonyesha atakavyoziondoa hizi mbingu na kuleta mbingu nyingine, na atakavyoondoa hii ardhi na kuleta ardhi nyingine. Hayo mambo 2024 hii James Webb Telescope wamekuja kuona maada nguvu giza, wameita dark energy, nguvu giza. Wamegundua kazi yake ni kulivuta anga lote, alafu linaliachia linasinyaa, alafu linalivuta linatanuka. Sasa wanasema ule utanukaji litakuja kutanuliwa, utafika mwisho, yani halitorudishwa. Sasa tena ni asilimia 71.6 ya dark energy. Sasa Qurani hii dark energy imeieleza katika sura ya 51 aya ya 47, wasamaa banainaha biaidin wa innaha lamusiuna, mbingu tumezijenga kwa kudura yetu na sisi ni wenye kuzitanua. Zinatanuliwa na nini? Zinatanuliwa na ile dark energy. Wao wamekuja kuona 2024, kijana wa Kiarabu amezungumza karne ya 7 habari ya dark energy, ya kwamba ndiyo inayotanua zile mbingu, hazipo katika mtungamano mmoja, zinatanuliwa na kusinyaa. Neno musiuna katika tafsiri ya lugha ya Kiingereza ya Sheikh Yusuf Ali imetafsiriwa the expanding universal, ni kusinyaa na kutanushwa kwa maumbile yote ya anga. Asilimia 28 wamekuja kuona kitu kinachoitwa dark matter. Sasa ikishatanuliwa ikafika mwisho, Dark matter itakwenda kuipiga dark energy. Dark matter itakwenda kuipiga dark energy. Dark energy ikipigwa, waliokuwa ndani ya dunia kama watakuwa hai, wataziona mbingu zinakunjwa kama mkunjo wa karatasi ya kitabu. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi, ndio hapa sasa inafanyika. Kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilina. Alafu anasema ataanzisha tena kuumba. Wamekuja kuona asilimia 4.6 wamekuja kuona ni atom. Haya yatakuwa ndio matofali kwa ajili ya kujenga mbingu mpya na ardhi mpya. Wassalamu alaikum.